Nashukuru kuja kwa Sheikh Suleiman kusikia wito wetu na mahuzuniko yetu, akaja hapa na kilio chetu, akaja hapa, akaja akatusikiliza kuhusu maisha yetu yanavyokwenda. Hapa ndipo ninapoishi kwenye vibanda hivi. Kwa kweli changamoto ni nyingi tu tunazokabiliana nazo, kwa sababu vibanda vya vuja, yani ni kuvujiwa. Ikinyesha mvua humo ndani maji tele, tukunje inatukiegesha, tukakaa vipembeni, tukajikusanya na watoto wetu, hatuna vya kufanya mpaka mvua itakapopita tutoe maji. Tunatandika kanga vitandani, ikinyesha mvua tubadilishe, tuondoshe hii tuweke hii, wala kanga yenyewe hazipo. Yani ili mradi mashaka tu tulionayo. Kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani pakukaa tukaswali hatuna. Ikifika time ya kupika futari, futari hatuna. Yani tupo tupo tusie. Sema la ukweli ni hali ngumu tulionayo. Ni watoto wangu 9 hawa saa hivi hawana walilonalo sikukuu hiyo hapo. Sijui niwafanye nini, ni futari, sijui niwafutarishe nini hivi saa hivi. Na sikukuu vile vile ndo sina vya kuwatayarishia. Matajiri, wahisani wowote wenye huruma zao wote watusaidie sie, kama ni kujenga, kama ni iftari, watusaidie angalau na sie tuondokane kwenye hali hii. Yani na sie tule kama wenzetu, japo kama si kama matajiri wanavyokula, lakini na sie angalau tule tujue iftari nini na daku ni nini. Watusaidie na jengo tupate pahali pa kukaa na watoto. Wahisani, yani tunaomba wahisani wenye huruma zao, Mwenyezi Mungu awajalie, awape moyo, watusaidie, waonelee huruma hawa watoto na sie wenyewe wazee.